Now, former Deputy President and DCP party leader Rigathi Gachagua has accused the state of engineering violence targeting opposition leaders, including himself. Speaking after a church service in Meru County, Gachagua said the government should stop the deployment of goons to contain peaceful protesters, calling for elaborate security measures for Kenyans planning to mark June the 25th. Ayub Abdikadir has more.
Gachagua aimed his shot at his former boss, President William Ruto, accusing the state of orchestrating violence before the arrival of his entourage in Meru County, blaming the administration he served of intolerance to opposition and dissent.
Karibu watu 1,000 ameweka pale Lare, na watu hao wamesema leo watu watakufa. Sisi tumesema sisi ni watu ya Mungu, hapa ni nyumbani. Hata kama nitakufa, nikikufia hapa Meru kwa mama yangu, hata ni sawa, kwa sababu hata mimi niko na shamba, naweza zikwa hapa.
The former deputy president, the regime's fiery line of defense before his impeachment from office, talked of how he warned his former boss against making mistakes that will result in the loss of the grip on Mount Kenya region.
Yeye amepoteza kura milioni 4 akifuata kura milioni 1. I may not be very experienced myself, but I know leaving 4-5 million votes for 1 million is not political wisdom. It cannot be political wisdom.
Attributing the police goons partnership to the mayhem that gripped Nairobi's Central Business District during this week's demonstrations, the former Mathira lawmaker said the occurrence points to anarchy and instability.
Ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs.
Polisi, hakikisheni kwamba mumepeana security ya kutosha, watu wafanye peaceful demonstration. Hatutaki mtumie goons, because sasa hiyo ndio imekuwa tabia yenu. Mnatumia goons na serikali inawasindikiza. Ningependa mupatie vijana wa Kenya heshima, waweze omboleza wenzao, waweze kumbuka wale wenzao.
Lakini hatujakufa moyo.
Gachagua spoke on his third day of a tour of the Eastern Mount Kenya region of Meru. Ayub Abdikadir, Citizen TV.